Haleluya, haleluya. Ni mara nyingine tena tunakuja na somo hili kwamba natamani ni kama ushauri nikupe, ni ushauri wa kibibilia, lakini ni somo pia ambalo tutaenda nalo. Biblia inasema katika Mwanzo 31 mstari wa kwanza pale hadi wa 4. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Asema, basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Laban wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Laban ya kuwa hakumtazama vema kama jana kama juzi. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, mimi nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake. Akawaambia, naona uso wa baba yenu kwamba hanitazami vema kama jana kama juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami, nanyi mmejua ya kuwa kwamba nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka kusema? Nimesema ni kama ushauri ambao tunapata hapa kwenye somo hili. Biblia inasema Yakobo alisikia maneno ya watoto wa Labani wakizungumza kwa habari ya kwake Yakobo, kwamba Yakobo amejipatia ufahari kutoka kwa baba yetu, kwa mali ya baba yetu. Ni kitu ambacho alianza kumjadili kwa sababu amekaa kwao, amefanya kazi kwao, ametumika pamoja kwa baba yake pale, lakini wameingia mahali roho ya hila, roho ya wivu inawaingia kwa kumtafsiri kwamba huyu amechukua mali na amepata ufahari, si kwa kuiba, lakini amefanyia kazi. Sasa Mungu amemuinua, amefikia viwango hivyo, wanaanza kumjadili kwa sababu ya hila kwamba mwenzao ameonekana kufanikiwa sana. Lakini anasema kile alichokipata amekipata kwenye mikono ya baba yetu. Roho ya hila ikaingia, roho ya wivu ikaingia, wakaanza kuwa na mashaka, wakaanza kupiga vita. Lakini Biblia inasema Yakobo akawasikia wakisema hayo maneno. Cha ajabu ambacho nataka tujifunze, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni kwamba amewasikia wakizungumza, lakini haikumpa shida. Alipogeuka upande wa kumwangalia baba yao, baba hakusema chochote, lakini aliwaangalia uso tu wa baba yao, akaona ujumbe mkubwa kuliko hawa watoto wanaolalamika. Watoto wamesema, baba ameangalia tu na macho, hajasema kitu. Lakini Yakobo kilichomuogopesha sio maneno aliyoyasikia kutoka kwa watoto, ni uso wa baba. Na anaeleza, anasema jicho alilolikutana nalo, alikutana na jicho ambalo sio lile ambalo lilimtazama jana kama juzi. Anasema alimwangalia si kama alivyomwangalia jana na juzi. Lile jicho lilibeba ujumbe mkubwa sana. Na hapa nataka kuzungumza mawasiliano ambayo yapo sio kwa maneno, ni mawasiliano ya kumwangalia mtu usoni. Kwamba unaweza ukapata ujumbe hata kama mtu anakuambia kula chakula, usikimbilie kula, mwangalie usoni. Basi mwangalie usoni. Jambo lolote linalokuja kwenye maisha yako, iwe ni kwenye njia ya mahusiano, mwangalie usoni, kwa sababu ndani ya kumwangalia usoni unaweza ukapata ujumbe. Maandiko yanasema alipoangalia ujumbe akapata ujumbe kwenye macho, sio wa kusikiliza, alipata ujumbe kwa kuangalia usoni. Na Mungu, Biblia inasema alipoona uso wa Labani kwamba hajamwangalia kama alivyomwangalia jana, kama alivyomwangalia juzi, alipopata ule message, Mungu akamtokea Yakobo akamwambia, ndugu yangu, hapa ondoka haraka sana. Na ndio wakati mwingine natolea mifano hiyo kwamba kuna wakati mwingine hata wazazi wetu wanaweza kukuta asiseme jambo, ukamwangalia usoni kwa kutana na ujumbe. Hata kwenye mambo ya mahusiano, uko na mke uko na mume ndani, anaweza asiongee jambo, lakini muangalie uso. Kuna uso anaweza kaeleza kwamba bwana mwenzangu, sasa ni wakati wa kulala. Sasa unaweza ukaona kaa hapo unaangalia TV channel unayoipenda, unakesha uko pale, mwenzako kumbe anazungumza lugha ambayo wewe mwenzangu huelewi, lakini kumbe ungeangalia usoni ungekuta ujumbe mzuri kabisa ambao unazungumza kwenye maisha yako kwamba bwana, hebu njoo fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
According to Wikipedia, a television channel is a terrestrial frequency or virtual.
Ni uso tu tongea. Kwa hiyo kuna lugha tunasema ambayo ni lugha ya nini? Ya vitendo. Kuna lugha nyingine mtu anazungumza kwa kutazama. Kuna lugha nyingine, hiyo lugha huwa haitoi sauti, lakini kwa ishara, kwa mazingira utajua huyu mwenzangu saizi anasema ni wakati wa kulala, saizi ni wakati wa hiki. Kwa hiyo mkishajiwesha katika mahusiano yenu ukajua kumbe naweza nikazungumza kwa lugha hii. Kuna watu wengine unakuta hata wagombani kwa sababu anajua tu nikimwona mwenzangu kwenye hali hii Anajua huyu labda anahitaji kula keki, basi anaenda anatengeneza mazingira ya kumpa keki. Anajua wakati huu ni wakati wa kuoga, ataelewa tu ile lugha inayozungumza. Lakini bila kuwa na lugha za namna hii katika mahusiano inakuwa ni ngumu sana. Sasa Yakobo alikuwa ni mwelevu, alikuwa ni mcha Mungu, lakini pia Mungu alimpa hekima ya kuangalia watu usoni. Na hata mtu wakati mwingine anasema anapozungumza naye mwangalie uso. Unaweza kugundua pia ujumbe, ukapata ujumbe. Hata polisi, kwa nini wanakamata wezi? Wakati mwingine anauliza, anajua tu kabisa huyu ni mwizi, huyu sio mwizi. Anapoanza tu na swali la kizushi. Wewe umeiba. Sasa namna utakavyokuja polisi anajua kabisa atakuwa ameiba. Kwa sababu uso kuna mahali unazungumza kabla hata ya neno ambalo utatoa kinywani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni hekima ya kawaida. Biblia inasema Yakobo hakukimbia kwa sababu ya maneno ya watoto wa Labani. Kilichomkimbiza ni uso wa Labani. Lakini nakuja sasa kwamba kwa nini tunapata ajali? Tunapata ajali kwa sababu hatuna hii elimu ya kusoma uso. Hata kama ni kazini, lazima mbunifu, mtoto wa Mungu, ujue kama bosi anakutazama kama alivyokutazama jana. Hata kwenye ndoa una miaka 10, je, mume wako sasa hivi anakutazama kama alivyokuwa anakutazama mlipokuwa mnaingia kwenye ndoa? Kuna mambo ambayo tutaanza kujifunza hapo. Labda ni mke. Mwanzoni pale alikuwa anapenda kuwa karibu na wewe na nini, anapenda hivi, hata mara mbili mbili kupigia simu. Lakini sasa hivi unauliza, je, anakutazama kama alivyokuwa anakutazama? Au sasa hivi zimeanza kuja tafsiri nyingine? Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Yaani hii nataka nikuambie kwamba huo ni ujumbe ambao unaweza kukufaa kwenye maisha yako na ni ushauri wa bure kwamba katikati ya mahusiano huo unatambua sura, baada ya maneno tunaongea vingine, matendo yanaongea vingine. Sasa Yakobo kilichomkimbiza sio kwa sababu ya maneno aliyosikia, alikimbia baada ya kuona uso ambao alizoea nyuma ulikuwa unamtazama hivi. Kama ni kwenye ndoa, kuna jicho ambalo mume wako anakutazama alipokuwa anakuwa mwanzo na mpaka sasa, je, anaendelea kutazama kwa jicho hilo? Kama ni mke pia, alipokuwa anakutazama mwanzoni wa ndoa yenu, je, anaendelea kutazama kwa jicho hilo? Hapa maandiko yanasema aliona Yakobo kwamba hatazamwi kama alivyotazamwa jana ama juzi. Sasa jicho hili nalo, kwa nini usishtuke unapoona kwamba mtu alikutazama kivingine jana, hata lugha zingine za mdomoni alivyokuwa anakuita mwanzoni, lugha tamu za mapenzi, leo hizo lugha zimepotea. Kwa nini usishtuke? Kwa nini nataka kusema mtu wa Mungu kwamba kuna jumbe zingine hata kwenye mahusiano yetu haya, huwa unamwangalia mtu uso, unaweza kupata ujumbe mkubwa sana. Na hata wao wanajiita manabii, wakati mwingine Mungu anawatumia hivyo tu, anaangalia uso wa mtu anapata ujumbe mkubwa. Anajua huyu kwa namna hii atakuwa yuko hivi, huyu kwa namna hii atakuwa yuko hivi, kwa namna hii atakuwa yuko hivi. Kwa hiyo tazama sana uso wa mtu unapozungumza naye, iwe ni kwenye huduma, hata kama unashauri mtu. Ukiwa kwenye kesi watu wamegombana.